Na hata nje pia wamekuwa wakiuliza sana kwa nini kunakuwa kuna matukio ya kujirudia sana kuhusiana na hizi timu kubwa. Mara washangaa huyu taarifa inatoka labda mechi fulani alipita kinyume nyume, mechi fulani alipita geti lisilo.
Mlango sio
Yes, matukio haya yako mengi sana, yamekuwa yamejirudia sana na hatujajua tiba yake ni nini. Bodi ya ligi hamjajua kwamba mzizi wa fitina kukatisha hivi vitu kama hivi haijapatikana tiba yake, yani dawa yake haijapatikana, mwarobaini wa kuweza kufunga hiki kitu kwamba hii inastahili tufanye hivi tufanye hivi, bado dawa haijapatikana.
dawa yani.
Mi nadhani kuna njia mbili za kudili na hivyo vitu. Njia ya kwanza ni kutoa elimu. Jambo hili la kutoa elimu si la bodi ya ligi peke yake. Hata vyombo vya habari mna jukumu kubwa sana la kutoa elimu kwa klabu hizi. Ligi imeshakuwa kubwa, imeshakuwa maarufu, inatazamwa na watu wengi ndani na nje ya nchi. Ni wajibu wenu pia kuwakumbusha kwamba mnapofanya vitendo ambavyo havieleweki, mnachafua taswira ya mpira wetu. Kwa hiyo mna wajibu pia wa kuwakumbusha kama ambavyo sisi tunawakumbusha. Lakini njia ya pili ni kanuni. Ni kanuni kama hivyo ambavyo David amesoma hapo. Klabu imeadhibiwa kwa sababu kanuni zinatengenezwa na klabu zenyewe. Klabu zenyewe ndo zinazokubaliana na kupitisha zile kanuni. Sasa kama watu wanapitisha kanuni alafu wanaenda kuzivunja wenyewe, ndio maana narejea kwenu. Nyie ndio mnatakiwa kuwasuta hawa watu.
Sawa, sisi tumekuwa
Kwa sababu kanuni ni zao, kanuni ni zao, wanaziweka wenyewe, wanazipitisha wenyewe, wanazivunja wenyewe.
Yaani maana yake ni kwamba
Nyie kwa nini msiwasute sasa kwamba jamani vipi? Mbona mambo yanakuwa tofauti?
Boy, tumeongea sana. Unajua kuna vitu vingine vya ajabu vinafanyika na klabu kubwa, icon wa hivi vilabu vingine, Simba na Yanga. Yaani ukisikia Simba amefanya tukio la kuingia mlango ambao sio wa kwake, wanaashiria nini? Ukasikia labda shabiki wa Simba au shabiki wa Yanga amefanya fujo kwa mashabiki wa timu nyingine, unafikiri hao wengine wanaiga nini kinaambia kwanza waliopanda? Na tunaongea sana, lakini mwisho wa siku sisi wachambuzi wetu wakishachakata mambo waga wanasema sisi tunataka tuishauri bodi ya ligi hivi, kwa sababu swala la pesa, tukisema pesa hawa jamaa wanalipa hela wanazo, yani mpunga upo.
yani maana yake waliweka sheria ambayo wanaweza kuimudu.
Kwa kisa milioni 5 jamaa anaingia mfukoni, maisha yanaenda. Lakini kama bodi ya ligi, kwa nini wasiende extra beyond kwamba tunafanyaje hapa ili hawa jamaa wasiendelee, tuwakate point au tuwashushe daraja au tufanyaje na vitu kama hivyo?
Ya, ndio maana kuna kanuni, na niseme hapa kwenye kipindi hiki kwenye kipindi Counter Attack ya M24, niseme wasikilizaji wanatusikiliza hapa, kuna email ama barua pepe ya bodi ya ligi pale tulitengeneza mahususi kwa ajili ya kukusanya maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na kanuni.
Counter attack.
Anwani pepe hii inaitwa maoni
Andika bwana, andika kabisa.
Na ngoja niandike vizuri. Maoni.
maoni@ligikuu.co.tz. Maoni@ligikuu.co.tz. Hiyo ni barua pepe iko open muda wowote, mdau yeyote anaweza kutuma maoni yake kwenye barua pepe hiyo, akieleza kile ambacho anaamini kikifanyika ama kikibadilishwa, kikirekebishwa, kikiboreshwa, basi tutapata matokeo chanya. Vyombo vya habari mna jukumu hilo, wadau, wasikilizaji wanaonisikiliza sasa hivi.